Roga Roga.
FredObachi.
Utabiri wa hali ya anga unasema, "Oh, we will have rain for the next 3 days."
Crazy sana.
Mungu anasema, "What do you know? Ngoja nikuonyeshe." Inakuja day and night, every day inakuja, one month, 2 months, 3 months, 4 months, 5 months na bado. Kwa hivyo mvua imemwagika hapa mbaya mbovu, lakini Nairobi hakuna maji. Kitengela watu hawana maji, na sio hapo tu, karibu sehemu zote hapa nchini Kenya. And you start asking yourself, what's going on? Na hapo ndio ningeweka wanahabari chonjo sana, badala ya kuhangaika na kutafuta Ruto na kutafuta Raila na kutafuta Murkomen na kutafuta Mheshimiwa Uhuru Kenyatta day and night kwa BBI na vitu kama hivyo. Sasa tungekuwa tumeweka governors on toes kuuliza haya maji ambayo yamekuwa yakimwagika for the last 5 months, kuna gavana gani ambao wameweza kuhifadhi hayo maji yasipotee? Kwa sababu baada ya mafuriko, nimeona kama leo asubuhi Athi River karibu kufurika. Baada ya mafuriko lazima kutakuwa na kiangazi, na mahali ambapo watu wameathirika sana kutokana na mafuriko ndio kutaathirika zaidi kutokana na kiangazi. So our agenda should be what indeed is the county government and even the national government chini ya ile inaitwa disaster fund. What have we done to harvest enough water so that for the next one year tunasema at least mwaka huu wa 2020 hakuna Mkenya ambaye atateseka kutokana na uadimu wa maji. What are we doing? Na hapo hapo nauliza, ni gavana gani mnaweza kuniambia yeye ameweza kuhifadhi millions and millions of gallons of water kupitia kwa zile dams, kupitia kwa tanks, kupitia kwa njia yeyote ile? Yaani tuseme kwamba hii serikali ya county imeshughulika na kuhakikisha if nothing else succeeds, kama hakuna chochote kitakacho faulu, at least maji yatakuwa si shida kwa mwananchi for the next one month. Manake maji yapo kibao.